Baada ya kumalizika kwa breki fupi ya michuano ya kimataifa kwa upande wa timu za taifa, michuano ya kufuzu kombe la dunia moja kwa moja, sasa tunakwenda kuendelea na ratiba mbalimbali, ambapo leo hii ni katika mchezo wa ligi ya soka Tanzania bara, ligi ya NBC, klabu ya soka ya Tabora United ambao hao wanakwenda kuikaribisha klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans. Ikumbukwe mara ya mwisho walipoweza kukutana kule Chamazi, Dar es Salaam, klabu ya soka Yanga alikubali kichapo cha mabao 3-1. Yanga ndio mchezo ambao alipoteza kwa idadi kubwa ya mabao zaidi katika msimu huu kutoka kwa klabu ya soka Tabora United baada ya kupigwa mabao 3-1. Yes, Offen Chikola akiwa katika kiwango bora sana huku goli la klabu ya soka Dar es Salaam Young Africa likifungwa na Clement Mzize. Leo hii klabu ya soka Tabora United watakuwa nyumbani kuendelea kujiuliza zaidi, huku Yanga wakisema kwamba hii ni mechi ya kisasi, ni mechi ambayo wanahitaji kufanya kila litakalowezekana ili mambo yazidi kuwa mazuri kwa upande wao. Kumbuka wachezaji tayari wameshajiunga na timu zao kuhakikisha kwamba ratiba hii inaweza kuendelea moja kwa moja. Moja kwa moja nikupe taarifa fupi ambazo zinahusu mchezo huu wa siku ya leo. Mchezo huu kumbuka unapigwa kuanzia majira saa 10 kamili katika uwanja wa kule Tabora. Yes, mara baada kumbuka uwanja wao uliweza kufungiwa kule, nadhani wale Kitanganyika wanaitwa hivyo, ulikuwa umefungiwa, lakini sasa mambo ni bulbul burudani moja atakwenda kushuhudia katika mchezo huo siku ya leo. Michezo yao mitano ya mwisho, klabu ya soka Tabora United ambao wao ndio wenyeji wa mchezo huo, wame moja kwa moja wamecheza michezo mitano ya mwisho, wamesali michezo mitatu wakipoteza mchezo mmoja, wakishinda mchezo mmoja tu. Yes, ambapo wameshinda vipi? Mchezo waliopoteza ilikuwa dhidi ya JKT Tanzania mabao 2-1, Offen Chikola tena akiwaweka tena kidedea. Lakini pia mchezo ambao alikwenda sare ni dhidi ya Dodoma Jiji, Offen Chikola pia akiweka bao la upande wa Tabora United, mambo yakawa hivyo. Lakini pia kwa upande mchezo ambao huu mchezo walipata ushindi wa bao 1-0. Kwa upande mchezo waliocheza dhidi ya Tanzania Prisons, yes, 1-1 Tabora United wakapata sare ya bao 1-1, goli la Emmanuel Mwanengo. Lakini kwa upande wa mchezo mwingine dhidi ya Pamba Jiji wakaenda sare tasa bila kufungana. Lakini pia kwa upande wa mchezo mwingine dhidi ya Ken Gold wakaenda sare ya bao 1-1, goli safi la Heritier Ebeneza Makambo. Kwa upande wa klabu ya soka Yanga, michezo yao mitano ya mwisho wameshinda michezo minne na wakienda suluhu mchezo mmoja. Mchezo wa mwisho walicheza dhidi ya Pamba Jiji wakishinda mabao 3-0, mabao ya Shadrack Kisakaboka pamoja na Stephane Aziz Ki akifunga mabao mawili. Lakini kwa upande wa mchezo mwingine Yanga alipata ushindi wa mabao 5-0 dhidi ya Mashujaa, Prince Mpumelelo Dube akifunga mabao mawili, Khalid Aucho akifunga goli moja, Clatous Chota Chama lakini pia na yeye akifunga mabao mawili. Lakini kwa upande wa mchezo mwingine ni dhidi ya Singida Black Star ambapo klabu ya soka Yanga walipata ushindi wa mabao 2-1, Clement Mzize na Prince Mpumelelo Dube wakifunga mabao kwa upande wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africa. Kwa upande wa Singida Black Star, the man on fire, the man himself Jonathan Sowah akifunga bao katika dakika za nyongeza kabisa, goli safi.